Mwandishi wa kitabu maarufu sana duniani kinachoitwa The Secret of the Millionaire Mind, anaitwa T. Harv Eker, amewahi kusema kwamba kukosa fedha sio tatizo, ila kukosa fedha ni ishara ya kuwa kuna kitu hakipo sawa ndani yako. Ili uweze kufanikiwa katika eneo la fedha, ni lazima uandae mkakati wa kudumu, mkakati ambao utaufuata na kuuheshimu kila wakati. Lengo kubwa la somo hili la leo ni kukusaidia kuijua kanuni ya kwanza ambayo imewahi kutumika na watu mbalimbali na ikawasaidia kufanikiwa kutimiza malengo yao ya kifedha. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo lazima mtu yoyote akabiliane nayo ni ule uwezo wa kuweka kiasi fulani cha pesa ambayo anaipata kwenye akiba maalum ambayo itamsaidia hapo baadaye kufanya mambo makubwa zaidi. Kati ya kanuni nyingi za kifedha ambazo umewahi kuzifahamu kwenye maisha yako, kuna kanuni moja tu ambayo ni muhimu sana katika kukuhakikishia mafanikio yako ya kifedha, tena mafanikio ya kudumu. Kanuni hii imeelezwa na wataalamu wengi sana kuwa ndiyo msingi mkubwa wa mafanikio ya kifedha kwa mtu yoyote yule. Kati ya wakufunzi wakubwa ambao wameitaja kanuni hii kama ndiyo msingi mkubwa wa kifedha, George Clason katika kitabu chake cha The Richest Man in Babylon anaitaja kanuni hii. Lakini pia Jack Canfield kwenye kitabu chake cha The Principle of Success anaizungumzia pia kanuni hii. Makala maalum ya gazeti la The Forbes lililohusu namna ya kutengeneza utajiri, kanuni hii pia ilikuwepo. Robert Kiyosaki, huyu ni mtaalamu binafsi wa masuala ya fedha, katika kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad anaisema pia kanuni hii. Joel Nanauka pia katika kitabu chake cha Money Formula, Timiza Malengo Yako na Ongeza Kipato Chako, ni miongoni mwa vitabu ambavyo vinaizungumza pia kanuni hii. Na hapa nikukumbushe jambo moja. Unapoona kitu kinarudiwa rudiwa mara kwa mara na wataalamu mbalimbali, basi uwe na uhakika kwamba kitu hiko kimethibitika na kinafanya kazi. Sasa hii siyo kanuni ya ajabu sana, ila ni kanuni ambayo huwa inaleta maajabu. Ni kanuni rahisi sana na inajulikana na watu wote, ila shida ni kwamba imekuwa ni ngumu kwa watu wengi katika kuitekeleza. Inaitwa Pay Yourself First. Jilipe kwanza wewe mwenyewe. Kanuni hii inasema kwamba kila unapopata pesa kwenye maisha yako, utenge sehemu ya pesa hiyo na uhifadhi kwa ajili ya matumizi yako ya kimkakati ya baadaye. Nitarudia. Kila unapopata pesa kwenye maisha yako, tenga sehemu ya pesa hiyo na uhifadhi kwa ajili ya matumizi yako ya kimkakati ya baadaye. Kwa maneno mengine, kila unapopata pesa, kabla hujaanza kulipa bili zako, kabla hujanunua nguo, ama kabla haujafanyia kitu chochote kile, hakikisha kuwa unajilipa kwanza kiasi fulani cha pesa ambayo umeipata. Kama ukiweza kufanya hivi kwa miaka kadhaa, basi unaweza ukajikuta umeweka kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kufanya mambo makubwa sana huko mbeleni. Hebu jaribu kufikiria wewe mwenyewe. Kama ungeweka kiasi fulani ama ungeweka 10% ya kila pesa ambayo iliwahi kupita mkononi mwako miaka 10 iliyopita, leo hii ungekuwa umekusanya kiasi gani cha pesa? Bila shaka ungekuwa umekusanya kiasi kikubwa sana cha pesa. Sasa jaribu kufikiria tena. Vipi kama ukaanza kuweka leo 10% ya kila pesa ambayo inapita mkononi mwako kuanzia leo, miaka 10 ijayo utakuwa umekusanya kiasi gani? Bila shaka utakuwa na pesa nyingi sana ambazo zitakusaidia kutimiza miongoni mwa malengo ya kifedha uliokuwa nayo. Sasa swali ni je, kwa nini watu wengi wanajua umuhimu wa kanuni hii lakini wanashindwa kuitekeleza? Inawezekana hata wewe leo hii si mara yako ya kwanza kuisikia kanuni hii na hujawahi kuifanyia kazi. Na inawezekana kabisa ukaisikia leo hii na ukaiacha bila kuifanyia kazi. Sasa kuna sababu kadhaa ambazo huwa zinawafanya watu washindwe kuiweka kanuni hii katika vitendo. Sababu ya kwanza, watu wengi sana huwa wanasema 10% ya kipato chao ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo kama wakiitoa na wakaiweka akiba, basi hawataweza kufanya bajeti yao ikawatosheleza. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanafikiria hawawezi kuweka 10% ya kipato chao kama akiba, hebu jaribu kujiuliza na uangalie namna ambavyo huwa unatumia pesa zako. Wengi wanaoshindwa kuweka akiba ni wale ambao hata huwa hawajui pesa zao huwa zinatumikaje. Ila jambo moja ambalo ninaweza nikakushauri ni kwamba hata kama hauwezi kuweka 10% leo hii, tafuta asilimia ndogo ambayo wewe unaweza kuanza nayo. Inaweza ikawa 5%, Inaweza ikawa asilimia 4 au hata 1. Kikubwa hapa kinachotafutwa ni nidhamu. Tafiti zinaonyesha kwamba inachukua siku 90 kutengeneza tabia fulani, lakini pia inachukua siku 90 kuondoa tabia fulani. Kumbuka, wakati wa kwanza utahitaji hamasa, ila kuendelea huwa kunahitaji nidhamu, na nidhamu huwa inajengwa kwa kuwa na tabia ya kurudia rudia kufanya jambo hilo mara kwa mara. Kumbuka kuwa kama leo hii hautaweza kuweka asilimia 10 ya kipato chako eti kwa sababu unafikiria ni kidogo, basi uwe na uhakika kwamba hata kama kipato chako kitakuja kuongezeka, bado utashindwa kuweka akiba. Kinachokufanya ushindwe kuweka akiba sio kwa sababu hauna kipato kikubwa, ila kinachokufanya ushindwe kuweka akiba ni kwamba hauna nidhamu ya kuweka akiba. Sababu ya pili ni kushindwa kuwa na malengo ya muda mrefu ya kifedha. Hivi umeshawahi kujiuliza kama ikatokea umeshindwa kuwa na uwezo wa kufanya kazi leo hii, baada ya miaka 10 utakuwa unaishije ishije? Ili uweze kufanikiwa, ni lazima ujiwekee malengo ya kifedha ya muda mrefu. Unaposema unataka kuwa na akiba ya fedha ya milioni 100 baada ya miaka 5 ili ufanye mradi fulani, hii tafsiri yake ni kwamba ni lazima uwe unafahamu ni kiasi gani unatakiwa uwe unaweka kila mwezi ili uweze kufikia lengo lako. Kumbuka, miongoni mwa faida za kuwa na akiba ni kwamba unaweza kutumia kiasi hicho unachokihifadhi kama sehemu ya kuziaminisha zile taasisi za kifedha kukupa mkopo ili uweze kuharakisha kufikia malengo yako ya kifedha. Sababu ya tatu inayowafanya watu wengi wadharau kuweka asilimia ndogo ya pesa zao wanazozipata ni kudharau ile nguvu ya kuanza na kidogo. Inawezekana kwa leo asilimia 10 ya kipato chako ni shilingi 10,000 tu, na unaiona kama vile haitaweza kuleta mabadiliko makubwa kama utaiweka akiba. Ila zikumbuke faida hizi mbili unazozipata pindi unapoanza na kiwango kidogo. Faida ya kwanza ni unajenga ile nidhamu, nidhamu ambayo itakusaidia hata utakapokuwa unaingiza pesa nyingi, tayari utakuwa umeshatengeneza mazoea ya kujiwekea akiba. Mbili ni nguvu ya mlimbikizo, compounding effect, ambayo inamaanisha kila fedha unayoitenga huwa inageuka kuwa mbegu ambayo inaweza kuleta matokeo makubwa sana kwa baadaye. Siku zote kumbuka, nguvu ya mbegu haiko katika ukubwa wake, ila nguvu ya mbegu iko katika uwezo wake wa ndani. Kuna njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kufanikisha zoezi hili la kuweka akiba ya asilimia 10 ya pesa ambayo unaipata. Miongoni mwa njia hizo ni tumia makato ya benki ya kabla. Hapa kama wewe ni mfanyakazi, unaweza ukafungua akaunti maalum kwa ajili ya zoezi hili, na katika akaunti hiyo ukaweka ile standing order kwamba kila mwezi kwenye mshahara wako kitakuwa kinaondolewa kiasi fulani na kinapelekwa katika akaunti hiyo ambayo unaweza ukaifanya ikawa fixed, ambayo hautokuwa na uwezo wa kutoa pesa mpaka muda fulani utakapofika ambao wewe utakuwa umejiwekea, kwa sababu utakuwa ni kama mfumo wa kukata kodi. Kwa hiyo pesa haitokuwa inafika mkononi mwako moja kwa moja. Nimeshafanya video mojawapo kuhusiana na haya masuala ya fixed account. Nimeweka link hapo chini kwenye description. Mimi naitwa James Atilio, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, sera, mipango pamoja na maendeleo ya jamii. Mpaka wakati mwingine.